Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim, qaddimu a'mala salihati qabla al-mamati. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, tangulizeni matendo yaliyokuwa mema kabla hamjafikwa umauti, kwa maana hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kabla ya kufika siku ya hesabu ya kuhesabiwa sisi waja, basi tunapaswa kufanya hesabu ya matendo tuliyoyafanya hapa ulimwenguni ili tuweze kujua ni kitu gani tunachoenda nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni kitu gani tulichokuwa tumekiacha hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adamu inqata amaluhu illa min thalatha, anapokumbwa na umauti mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu ndiyo anabaki nayo. Sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Inawezekana alichimba kisima kirefu cha maji, watu wataendelea kunufaika. Yawezekana amejenga msikiti, yawezekana amejenga madrasa, au amejenga barabara, au amefanya jambo lolote ambalo litaendelea watu kunufaika kipindi ambacho yeye atakuwa hayupo katika ulimwengu huu. Sadaka hii yenye kuendelea, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza swala hili la kuendelea amali kutukuta baada ya sisi kufa. Katika aya nyingine anasema, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, hakika yetu sisi tunahuisha waliokufa kisha tunaandika walioyatanguliza. Sanaktubu ma qaddamu, tunaandika walioyatanguliza katika swalihati, katika mambo mema tutawaandikia na watayapata hayo. Wa atharahum, na yale walioyaacha nyuma. Kwa maana yawezekana umeacha madrasa, vijana wanasoma katika madrasa hiyo. Yawezekana umeacha taasisi inayosaidia yatima, inayosaidia wajane, yenye kusaidia wahitaji, yenye kulipa walimu wa madaris na kadhalika, watu wakawa wananufaika. Basi kadiri watu wanavyonufaika na athari uliyoiacha, ndivyo vivyo hivyo na wewe ndivyo unavyoendelea kupata ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii wa atharahum, kinyume chake pia kwa yule ambaye alijenga baa, akajenga danguro, akaanzisha mchezo wa kamari, akaanzisha jambo lolote lisilompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana akaanzisha jambo la uovu, basi ataendelea kupata kwa kadiri ya uovu ule utakavyokuwa unaendelea kuenea atakapokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo hili ni jambo la kulizingatia sana. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, katika kitabu cha wazi kisichoficha jambo, mambo haya yote yanakuwa ni yenye kuainishwa ndani yake. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kuacha sadaqatun jaria katika ulimwengu huu, wenye kuacha athari nzuri, wenye kuacha amali za salihati, amali zenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, zenye kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhukum fillah Aba Abdillah Muhammad Miqdad.